Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu amemsikia Mtume akisema, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, kuna neema mbili lakini watu wengi wamebunjwa. Maghbun, kubunjwa ni nini? Kubunjwa ni mfano kitu chauzwa bei yake ni shilingi 200, wewe ukenda ukanunua kwa shilingi 3,000. Huko ndiko kubunjwa huko. Ile bei yake ni ndogo, lakini wewe ukadanganywa au wauza wewe sasa kitu cha shilingi 100,000 ukamuuzia mtu kwa shilingi 600. Hiyo ndio maghbun maana yake aliyosema Mtume. Sasa watu wengi, kathirun minan nas, watu wengi sana wamepata hiyo ghibn, wamedanganyika, wameuziwa hasara kwenye mambo mawili. Mambo gani hayo? Asiha wal faragh, afia na time. Mtu ana afia yake hafanyi, mpaka sasa ameumwa, amepata ugonjwa, hajiwezi, hajitambui, mpaka ye mwenyewe asema kumbe afia ni tamu. Ukikumbuka ulioyafanya, ulikumbuka time uliopoteza ni nyingi sana. Sasa watu wengi wamepata hasara kinamna hiyo.